الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام واللعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. صدق الله العلي العظيم. Mashekhe walioko hapa, wazee wangu, vijana wenzangu, kina mama upande wa pili na kina dada, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa sababu siku ni siku ya kukumbuka mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na mtoto wake Al-Imam Jaafar Sadiq alayhi salam. Kwa kawaida yoyote atakayepewa nafasi ya kuwaongelea watu hawa, bila shaka atakuwa na mengi ya kuyafikiria katika kichwa chake, kwa sababu wamejaa kila pande za kuongelewa, na pande zote ni pande nzuri ambazo wako nazo za kuweza kuongelewa katika maisha yao walioishi katika ulimwengu huu mpaka kuondoka katika huu ulimwengu. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad kama tunavyojua, yeye ndio khairul bashar. Al-Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam ni kama ilipangwa siku hii ije pamoja, kwa sababu marhala ya tablighi yake na wakati ambapo alikuwepo yeye Al-Imam Jaafar as-Sadiq ndio wakati ambao kwamba fursa ilipatikana ya madhhabu ya Ahlul Bait alayhi salatu wasalam kuenea katika ulimwengu. Ikawa ni madrasa ambayo ataifundisha Al-Imam Jaafar as-Sadiq mpaka ikafikia leo Mashia wakiitwa kwamba ni Jaafaria, kwa sababu wakati wake ndio wakati ambao kwamba kazi na uhuru aliokuwa nao Al-Imam Jaafar as-Sadiq aliweza kuutumia vizuri na kufikisha risala ya Ahlul Bait alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akijulikana kama Sadiq al-Amin, na vile vile al-Imam Jaafar Sadiq ambaye amezaliwa akijulikana kama As-Sadiq. Kwa hiyo ni mazazi ya wakweli wawili yaliyokutana katika siku hizi. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Aya niliyoitanguliza inawezekana wengi wakajiuliza ina mafungamano gani na kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na al-Imam Jaafar as-Sadiq alayhi assalam, kwa sababu mashekhe walioko hapa na wale wote walioipitia Qur'ani, wakati aya hii ikisomwa, akili zote zinaenda kwa wale ambao kwamba wanafunga safari na kutia nia ya kwenda kuitafuta elimu ya dini, elimu ambayo kwamba ndio elimu aliyoifundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini nikiendelea kuongea, bila shaka tutafikia natija ya kuja kuunganisha aya hii na mazungumzo yetu tulionayo katika siku hii ya leo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika wadhifa alionao, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia, qul innama ana mundhirun wama min ilahin illa Allahul wahidul qahhar. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa anawazungumzia manabii na mitume akisema, rusula mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Mubashirin wa mundhirin, na kule mtume anaambiwa kul innama ana mundhirun wama min ilahin illa Allahul wahidul qahhar. Tukirudi sasa katika aya tuliyotanguliza mwanzo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafika sehemu anasema, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim. Kwa hiyo katika aya ya kwanza tuna liyundhiru, katika aya ya pili ambayo nimeisema hapa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume aseme kwamba yeye ni mundhir, na katika aya ya tatu Mwenyezi Mungu anasema kwamba hawa aliwatuma mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusuli. Baada ya kutumilizwa binadamu walioko katika huu ulimwengu wasiwe na hoja yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba umetuadhibu kwa mfano au umetutekelezea hili na hili, lakini hukututumia watu ambao kwamba wametueleza. Indhar ni kuwapa watu tahadhari. Hii ni kazi aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika maisha yake alikuwa na kazi ya kutoa bishara njema na alikuwa na kazi vile vile ya kutoa tahadhari ya kile ambacho tunakifanya na akiba ya mambo yetu. Ukiwa umebashiriwa kwamba mambo ni mazuri, kuna pepo siku ya mwisho, kuna mito na mengi yale ambayo tunapewa bishara njema baada ya kuondoka katika huu ulimwengu, au kwa yale tunayoyafanya katika huu ulimwengu tukapewa bishara njema, wakati ule ule unatakikana watu watahadharishwe na yale ambayo yanaweza yakawaangusha watu katika makosa makubwa, yakawaangusha watu siku ya mwisho wakaingia katika moto wa Jahannam. Katika bahthi za kielimu kuna bahthi ya pili ambayo ni al-khawf war-raja, ambayo inafanana na tabshiri wa indhar. Kwa hiyo siku zote tunatakikana kuwa katikati baina ya indhar na tabshir, ili usimtoe mtu katika laini na pia usimfanye mtu akabweteke, kwa sababu kawaida mtoto ukimpa kila siku vitu vitamu vitamu, anafika sehemu anajisahau, anaona kila siku mambo ni mazuri, lakini kuna wakati anatakikana ajue kwamba mambo pia hufanya nini, huwa ni mabaya. Siku zote mambo hayawi mazuri. Kwa hiyo inabidi umtahadharishe kulingana na hali mbaya ambayo itakuja katika maisha, awe tayari na maandalizi. Sheikh Makarim Shirazi anaeleza kwamba masala na risala ya Mtume Muhammad ilikuwa na upande wa tabshir na ulikuwa na upande wa indhar, lakini upande wa indhar ndio upande ambao kwamba unaoipa binadamu na maisha yetu haraka. Yani wewe ukiwa na huu upande wa pili, upande huu ndio unaokufanya wewe utaharaki. Siku zote unapokuwa na hadhari ndio wakati ambapo kwamba wewe unaenda mbio kuhakikisha kwamba hadhari ile haiwezi kukukumba na wala huwezi kuanguka katika makosa. Sasa kazi hii ambayo ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuja ikarithiwa na watu ambao kwamba walipewa jukumu hili la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kila mmoja akimrudia Mtume Muhammad na Al-Imam Jafar Sadiq anaweza kufaidika kulingana na nafasi yake, kwa sababu ni bahari na kila mmoja anaweza akarudi akachukua angalau kitu ambacho kitamfaidisha. Kwa sisi ambao hatuna akhlaq, tutarudi kwa Mtume Muhammad tuangalie tabia zake tuweze kufaidika nazo, na katika viwanja mbalimbali ambavyo watu wanaweza kufaidika. Lakini kuna watu ambao kwamba walipewa jukumu la kuhakikisha kwamba kazi aliyokuwa akiifanya Mtume Muhammad, nao watu hawa wanatakikana waifanye kazi ile. Sisi tunajua baada ya kuondoka Mtume wamekuja maimamu, na wakati wetu huu tuko na imamu wa zama zetu Al-Imamu Al-Hujja Al-Muntadhar ajalallahu farajahu Sharif, ambaye kwa sababu tofauti tofauti zimemfanya kwamba hayuko na sisi kidhahiri, lakini yuko na sisi katika ulimwengu ambao hatumuoni yeye, lakini yuko katika viwanja hivi, lakini hatuko naye kama vile tunavyoonana sisi na Sababu zake ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anazijua, na ziko bahthi katika masala ya Imam Mahdi ambazo watu wanaweza kwenda kusoma kwa nini ameenda ghaiba na kwa nini mpaka leo hajadhihiri. Baada ya kuondoka al-Imamu al-Hujja kwenda katika ghaiba, nafasi hii imechukuliwa na maraji ambao tuko nao katika ulimwengu, maulama wetu wakubwa ambao sote tunawajua. Kwa wale ambao wako katika madrasa ya Ahlul Bait, yani Mashia, wanajua kwamba mtu kila mmoja anatakikana katika fikhi yake ajue ni nani anayemregea katika masala yake ya kifikhi. Kwa hiyo ima ni Sayyid Sistani, ni Sayyid Khamenei na wengineo walioko katika maulama wetu. Lakini baada ya hapo hii silsila haikuishia pale, kwa sababu silsila hii ina viwango katika kila marhala. Baada ya kuondoka kule katika ulimwengu wetu na viwanja vyetu tulivyo navyo, wako watu ambao wanafanya kazi hiyo katika viwanja hivi ambao ni mashehe tulionao katika hivi viwanja. Kwa hiyo mashehe hawa ambao walifunga safari zao wakaenda wakakaa katika sehemu tofauti tofauti miaka 5, miaka 10, miaka 20, miaka 30, wakirudi huku wana kazi ambayo wamepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kazi ile ni indhar kulingana na aya niliyoitanguliza, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba wapatikane watu wachache ambao watafunga safari kuenda kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liyatafakahu fi din, kwa maana ya kwamba dini kwa upana wake. Inaposema tafakahu fi dini haimaanishi fiqh, inamaanisha upande wote ambao unahusiana na nini? Na dini. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema liyatafakahu fi din, lakini waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim, wana kazi ya kufanya indhar, ambao kazi hii ndio aliyofanya nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qul innama ana mundhirun. Na kazi hii ndio ile iliyotumwa na mitume wengine, rusula mubashirina wa mundhirin. Sasa kazi ya indhar ambayo ni kazi inafanywa na wasomi, ni kazi ambayo kwamba jukumu hili ni la wale ambao kwamba wamefunga safari wakafikia sehemu tafakahu fi din, wakarudi katika mitaa yao, katika miji yao, wana kazi ya kuhakikisha kwamba wanafanya indhar katika miji ile. Hii ndio kazi ambayo wamepewa hawa watu waliofunga safari hii. Nadhani mashekhe tuko nao hapa, kila ambaye alijifunga kamba hii ajue kwamba yeye alijitwika jukumu na kazi ambayo kwamba kazi hii ilikuwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na anatakikana apambane kuhakikisha kwamba kazi hii inaenda mbele. Mada yangu haitawahusu mashekhe sana, mada yangu itahusu mujtama na umma ambao kwamba mashekhe hao wanapatikana katika jamii ile. Na nikisema hivi simaanishi kwamba mashekhe wako sawa, kila mmoja ana mapungufu yake, kwa sababu tunapozungumzia Mtume Muhammad ni maasum, sio? Tunapozungumzia maaima alayhi salatu wasalam ni nini? Ni maasumun. Tunapozungumzia maraji na mashekhe sio maasumun. Tukianza na maraji kwenda chini, sio nini? Sio maasumun. Kwa hiyo wanakosea, wanasahau na kila kitu, na mashekhe wanajua kwamba ili uwe shekhe kuna mambo kadhaa ambayo umepangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile riwayati nyingi zinatuelekea kama mashekhe. Kwa hiyo bahthi yangu haiko kwao kwa siku ya leo, bahthi iko upande wa pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumtuma Mtume Muhammad na kumpa jukumu hili la kutoa bishara na kufanya indhar, hakumwacha hivi hivi. Alihakikisha kwamba kuna kanuni ambazo zinamlinda mtume. Nataka tuwe pamoja. Wale ambao wamechoka waamke kidogo. Muhammad wa ali Muhammad. Kuna kanuni ambazo ziliwekwa za kumchunga nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zikawekwa adabu ambazo kwamba wanatakikana wewe unapoenda kwa mtume, utakapoongea kwa mtume na mambo yote ambayo utafanya na Mtume Muhammad, ujue kanuni hizi zinakuhusu wewe. Kwa pamoja, atiu Allaha wa atiu rasul wa ulul amri minkum, ambao aya hii taa ya Mwenyezi Mungu, taa ya mtume na taa ya ulul amri ambao ni maimamu alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatutaka mtume tumtii taa mutlaka, taa ambayo haina kubabaisha.
Akikwambia kimbia pale unakimbia, akikwambia ruka kichurachura unaruka kichurachura. Sio unauliza kwa nini unaruka kichurachura. Sawa sawa, tunaelewana? Tunapozungumzia taa mutlaka ya Mtume ni kwamba chochote atakachokuambia wewe lazima ufanye vile alivyokuambia. Na maimamu wetu 12, chochote atakachokuambia lazima ufanye kile alichokuambia, kwa sababu wale ilikuwa moja kwa moja wana connection na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na chochote anachokiongea ni kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amemwelekeza aongee. Na ndio maana atiu Allaha wa atiu Rasul wa ulil amri. Kuna bahthi ya ulil amri, inawezekana wengine wakasema ni huyu na yule, lakini taa kwa sababu ilienda kwa Mwenyezi Mungu na ikaenda kwa Mtume, haiwezi kuwa mimi na wewe, bila shaka ni nani? Ni maimamu alayhi salatu wassalam ambao ni maasumun na hawakosei. Aya zingine zikasemaje? La tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Baadhi ya maulama wanasema kuondoka kwa Mtume Muhammad huzuni wake mkubwa haukuwa wakati ule amekufa, la, yaliyofanyika kabla ya kufa kwake ndio ulikuwa huzuni mkubwa. Nadhani tunaelewana, kwa sababu Mtume Muhammad ilikuwa lazima atafanya nini? Atakufa, ataondoka katika huu ulimwengu. Wale maimamu wetu wote ilikuwa lazima watakufa, lakini Imamu Hussein kwenda kuchinjwa, Mtume Muhammad katika lahadha zake za mwisho akisema nipeni kitabu na karatasi na mengineyo, wengine wakasema amepiswa, wengine wakasema amechanganyikiwa, wengine wanasema hapa ndio huzuni mkubwa uliopo, kwa sababu wakati ule heshima ya Mtume Muhammad ilifanya nini? Iliangushwa na ikavunjwa katika lahadha zake za mwisho wa maisha yake. Na sisi tunajua kwamba yeye maadama yuko hai, taa yake iko pale pale na heshima yake iko wapi? Iko pale pale. Huyu ni Mtume Muhammad na Ahlul Bait alayhi salatu wassalam, ambao Mwenyezi Mungu amewaelezea. Na Mtume Muhammad katika kuwaeleza Ahlul Bait ana mambo mengi anawaeleza kuwahusu, ili watu wasiwakosea adabu Ahlul Bait alayhi salatu wassalam. Anasema inni wa ahlu baiti mutahharun fala tasbiquhum fatadhillu, msiwatangulie mkafanya nini? Mkapotea. Wala tatakhallafu anhum fatazillu, msiwaache mkawa nyuma yao mkateleza. Wala tukhalifuhum, na wala msifanye nini? Msiwakhalifu. Hizi ni kanuni zimewekwa wakati tukienda kwa Ahlul Bait alayhi salatu wassalam tukiwa nao. Lakini haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule yoyote aliyetaka awe na athari katika maamuzi yake alimwekea heshima zake. Na ndio maana wazazi wawili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anaeleza kuhusiana na nini? Na wazazi wawili, aya ambayo iko ya birrul walidain. Na sisi tunajua, sio? Anafika sehemu anasema wala takul lahuma uf wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan. Haya maneno haya kwa sababu jamii na familia inatengenezwa na nani na nani? Watoto wana kazi ya kuwatii wazazi wao, japokuwa taa ya wazazi sio mutlaka kama ya Mtume na Mwenyezi Mungu na wengineo, lakini Mwenyezi Mungu ameweka kwamba hawa lazima wafanye nini? Wawe na taa kwa watoto wao, kwa sababu ili watoto waweze kuwaheshimu na kuathirika na yale ambayo wanawaelekeza. Na kitu cha ajabu katika wazazi wawili ni kwamba hata wale ambao sio Waislamu bado Qur'ani inataka wazazi hawa waheshimiwe na wapewe nafasi yao, kwa sababu ndio wanaoliendesha lile gurudumu la kuwalea watoto. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akashakil kanun, akaiweka kwa wazazi wawili na watoto wao, ili wazazi hawa wawe na athari na wawe na taa kwa watoto wao. Tukitoka hapo tukija kwa mwalimu darasani. Mwalimu katika darasa yeye ndiye kiongozi wa darasa, sio? Ambaye anatarajia kwamba akikufundisha wewe ufaidike. Kanuni zake ni zipi? Anapoingia katika darasa unatakana umpe heshima gani? Al-Imam Zainul Abidin katika Risalatul Huquq anaeleza, wa amma haqqu sa'isika bil ilmi wa ta'dhim lahu wa tawqir limajlisihi wa husn al-istima' ilayhi wal iqbal alayhi wal mauna lahu ala nafsika, mpaka mwisho wa maelezo. Haki iliyopo umtukuze, umpe nafasi yake kama mwalimu wako, umuheshimu katika kikao chake cha elimu. Wale wanaoenda katika vikao ili wa challenge walimu ni nzuri, lakini sio Lakini unatakikana ukae katika majlisi yake na adabu na heshima, umpe nafasi yake kama nani? Kama mwalimu wakati akikufundisha, na uwe na usikizi mzuri mwalimu atakapofanya nini? Atakapokufundisha. Walistimau, istimaa ni tofauti na samia, sio? Kuna kusikia na kusikiliza. Kwa unatakikana umsikilize, umsikilize kwa hali iliyo nzuri. Al-Imam Zainul Abidin anaeleza. Na uwe na ikbali kwa mwalimu wako, umfungulie nyoyo yako na yote yale ambayo yatakufanya wewe usiathirike na yale anayoongea, watakana uiondoe ili uathirike na elimu yake. Sasa haya yote yamewekwa ili yule mwanafunzi aweze kuathirika na mwalimu wake na yale anayoyafundisha, kwa sababu katika darasa kiongozi ni nani? Ni mwalimu, na yeye ndio anaongoza msafara huu. Sasa katika picha hii ambayo imewekwa na katika watu wote waliopewa nafasi katika jamii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Ahlul Bait alayhimu salatu wassalam waliweka maelezo na maelekezo ya kuweka katika sehemu iliyo salama, ili mtu aliyoko upande wa pili anayetaka kufaidika na yule mtu aweze kufaidika naye. Lakini tunajua katika maisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam waliokuwa nao, kuna wale walimuita ni mchawi, kuna wale wakamuita yeye ni muongo, kuna wale wakamuita yeye ni sikio, ili wamuudhi, sio? Na mengineo mengi aliyotendewa ya kupigwa mawe, akawekewa sijui nini kwenye mgongo wake. Haya yote katika haraka ya kuhakikisha kwamba anawaelekeza watu. Wazazi wangapi wametukanwa? Wazazi wangapi wamepigwa mawe? Kwa zama zetu hizi ukipitia vyombo vya habari, wazazi wangapi wameuliwa na watoto wao? Sawa sawa sawa. Walimu wangapi wamepigwa mangumi? Walimu wangapi wamekosewa adabu, wametukanwa? Ni wengi. Swali ni moja tu, walioyafanya matendo haya walifaidika na watu hawa? Mwanafunzi ambaye alimtukana mwalimu wake akampiga, una hakika kwamba elimu yake imemfaa? Naam. Mtoto aliyempiga mawe akamtukana mzazi wake, una hakika kwamba radhi ya wazazi wake iko pale pale? Yule aliyemuita mtume kwamba yeye ni mchawi, ni muongo, ni sikio, sijui ni nani, hali yake ni sawa na yule ambaye alimwamini mwanzo na akamuona kwamba ni mtu muhimu? Hawako sawa. Na wale waliotoa heshima ndio waliofaidika na Mtume Muhammad, waliofaidika na Ahlul Bait alayhimu salatu wassalam, na ndio wale waliofaidika na walimu wao, na ndio wale waliofaidika na wazazi wao. Mwisho wa maneno yangu, kwa sababu dakika zangu zimebaki kidogo, nakusanya yote niliyoyaongea, nirudi hapa sasa, na tija yangu ni hii. Zama tulizo nazo ni zama ambazo kwamba wasomi wa dini nafasi yao imekuwa ni chache sana. Narudia haya maneno, wamekuwa ni watu wanaodharaulika katika jamii, wamekuwa ni watu ambao watu wanaona ni mpira wa kupiga vile unavyotaka wewe. Kwa pamoja, imekuwa elimu ya dini kila mmoja ni mtaalamu, lakini ikifika ni daktari tunaenda wapi? Hospitali, na utakavyoambiwa wewe utafanya. Ukiambiwa bwana toa kofia tukupige mbao hapo ndio utapona, utatoa. Ukiambiwa ruka kichurachura, simama na mguu mmoja nusu saa, utasimama. Kwa nini umesimama bwana? Daktari bwana ameniambia. Ni sawa, kwa sababu yeye ni mtaalamu na ndio amekwambia. Lakini kwa nini inapofika katika dini kila mmoja ni nani? Ni mtaalamu. Ama hii kazi ya mtume tunaiona rahisi sana sisi, kwamba kila mmoja anaweza ifanya. Yule aliyefunga safari yake akaenda akakaa miaka 5, 10, 20, akarudi, ni kama ilikuwa hafanyi kitu. Kila mmoja anaona kwamba anaweza akamiliki yale. Muhammad wa ali Muhammad. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Nataka wakae kwanza, naona watu wote wanashughulika nao.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Zama ambazo kwamba kila mmoja ni mtaalamu unapofika masala ya kidini, na kila mmoja anaona yeye anaweza akasimama akawa ni shekhe na akawakilisha hukumu yoyote ile. Mimi nafuatilia kwenye mitandao, utaona mambo ya ajabu. Unaweza ulizwa swali, kila mmoja akajibu. Kila mmoja ni alimu yani fi zamani, alimu dahri, sababu ni uwanja ambao wanauona hauna, uko wazi na kila mmoja anaweza akajitahidi. Kando na hiyo, wale wanaosimamia miasasati ya kidini na nafasi mbalimbali walizonazo, wanafikia sehemu wanaona msomi wa dini asome atakavyosoma, atakavyorudi, wanaona bado hajasoma, sio bado hana kitu kichwani, bado huyu kuna kompyuta ilikuwa inatakikana ajue kidogo, alafu ndio awe shekhe vizuri. Alikuwa anatakikana kwanza arukeruke, awe na kifua kikubwa, ndio ushekhe wake ufanye nini, utimie. Huyu bwana atakikana kwa sababu mashekhe leo aende atakavyoenda, akirudi bado hajasoma, bado tuna sehemu tunaona hazijakamilika bado. Lakini swali hili tunaliuliza, vijana wako university hapo wanasoma, akienda zake miaka 4 akirudi yeye ni nani? Ni mtaalamu. Akirudi tena akipiga masters yake yeye ni nani? Ni mtaalamu. Akirudi tena akipiga PhD yake akirudi yeye ni nani? Lakini kazi inaanzia pale mwanzo pale. Kwa nini upande wa pili inakuwa bahthi ni ndefu sana? Kwa nini upande wa pili inakuwa bahthi ni nini? Ni ndefu. Inakuwa huyu bwana lazima afanye hivi, huyu bwana lazima aingie pale, huyu bwana lazima afanye hili na lile. Hapa ndio tunaporudi katika jamii tukaona gurudumu hili letu linasongea taratibu sana. Linasongea taratibu sana, kwa sababu wale ambao sisi tunataka tuweke sehemu tuwafanye kwamba wao ni viongozi ya jamii, tukirudi nyuma hatuwaoni viongozi. Na huu ndio ukweli. Mtu achukulie vile atakavyochukulia, lakini hii ndio ukweli uliopo. Hapa sote mashallah. Tukitoka hapa nyuma, yatakayoongelewa na taaliki zitakazowekwa ni taaliki za ajabu sana. Lao unazisikia haya makofia na majoho haya, utatafutia sanduku yaeke, uingie uwe bodaboda, maisha yaende mbele. Tumewakatisha tamaa wasomi wetu wa dini. Vijana wetu leo hawataki kusoma dini kwa sababu hawajui wakirudi watachukuliwa kama nani. Wewe unayemwona ni shekhe sana ambaye sijui mnamheshimu ni nani, na vipi amepandishwa juu akaangushwa. Kwa hiyo vipi mtoto wako kesho na kesho kutwa utamwambia bwana, nenda Kumu ukasome, nenda Iran ukasome, nenda Najaf ukasome? Hiyo nguvu ya kwenda kusoma ataitoa wapi? Wakati akiwa nyuma anasikia yote yanayotajwa kuhusiana na hao mashehe ambao wanaonekana ni viongozi wa jamii na mengineyo. Haraka ya elimu imekuwa chini ya dini, hasa upande wetu wa madrasa Al-Bait alayhi salatu wassalam.
Salawat.
Wanaosimamia taasisi mbalimbali wanasema mnaenda mnawafundisha tu, alafu wakija tutawapa nini sisi? Aliyekuambia kwamba lazima wewe umpe kitu ni nani? Kusoma dini peke yake sio fadhila. Huyu mtu asome tu, asifanye lolote, hakuna kitu ameongeza katika maisha yake. Kwa nini upande wa pili sote tunawapa watu nguvu, nendeni mkasome? Inapofika upande huu watu wanaanza kurudirudi nyuma. Wale ambao kwamba wamepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba risalatul indhari inafanya kazi, kwa nini wao ndio wa kwanza wanaofanya istihfafu kwa maulama na mashekhe? Shida iko wapi? Huyu aende akasome ajue kuswalisha tu. Sisi hatuhitaji maimamu, tuhitaji. Sehemu ngapi humu unafika hakuna imamu, ama ukute swala za ajabu ajabu zinafanywa. Huyu aende akasome ajue kutawadha tu, ajue kufundisha kutawadha tu. Wangapi sisi katika sisi hapa tukifika kwenye kutawadha hapa hatujui kutawadha? Ni wengi. Na mimi siendi mbali, humu ndani tuliko. Tukiambiwa tuende tukapange foleni pale tutawadheni, basi itakuwa maajabu. Udhu wa kisuni, udhu wa kishia. Utakuta watu wanaoga na nini na ni udhu. Kwa nini tusithamini kazi inayofanywa?
Ukiwa leo ni siku ya mazazi ya Mtume Muhammad na kuzaliwa kiongozi wa madrasa ya Jaafaria, Imam Jaafar Sadiq alayhi salatu wassalam, tunatakikana sote turudi tuangalie tunafanya vipi kazi na hawa mashehe, tunafaidika nao vipi, wale wenye taasisi wenye majukumu ya kuhakikisha kwamba wanafanya riaya ya mashehe. Na mimi nasema hili kwa sababu kuna watu ambao kwamba kazi yao wanatakikana waangalie mashehe, pesa zinazowafikia, kitu gani kinawafikia, kazi yao ni hawa wahakikishe kwamba hali zao ziko salama ili majukumu yafanywe. Leo mashehe taabani, kazi hawezi kuzifanya, alafu tukitoka tukikaa kule kazi yetu nkulaumu tu, yule sijui afanye hili, yule afanye hili na lile. Umemsaidia vipi kufanya hiyo kazi yake? Amefanya kulingana na uwezo wake, ameweza dakika 2 kulifanya, amelifanya. Unalotaka wewe alifanya kwa sura unayotaka wewe, ni uhakikishe kwamba hayo maandalizi unayotaka uyafanye. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa hiyo siku ambayo tunakumbuka mazazi ya watukufu hawa ni siku ambayo kwamba jamii, viongozi na wale wote washikadau wanatakikana warudi nyuma, waangalie vipi wanafaidika na wasomi wao wa dini. Sisi mashekhe wetu wa zamani walikuwa wanajua alif be na tuliwasikiza, man allamani harfan sayyarani abdan, anayekufundisha herufi hii moja amekufanya wewe kuwa mtumwa wake. Na mimi sitaki niseme utumwa watu waone wanatakikana sasa watu wapige magoti wafanye nini. Ninachotaka mimi ni watu wafaidike na mashekhe walionao, kwa sababu dini yetu hatuijui na tuna mambo mengi ambayo tunatakikana kufaidika, lakini kwa sababu ya vizuizi tulivyojiwekea imefika wakati hatuwezi kufaidika na hawa watu. Na hawa ndio kazi waliofanya, liyatafaqahu fi din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Wana kazi ya kuhakikisha kwamba indhari inafanyika, lakini siku zote inatakikana upande wa pili awe ni shariki katika kuhakikisha hilo linafanyika, kwa sababu ukiwa hauko tayari, yoyote atakayoongelewa itakuwa hauna nafasi nayo. Mimi ninataka nimalizie maneno yangu kwa moja ya jukumu na haki za hawa mashekhe ambazo zinatakikana kufanyiwa. Haki moja ambayo inatakikana ni ya mashekhe wafanyiwe ni tauqir, kuwaheshimu mashekhe kwa namna yote ile. Unajua sisi tukisema kuheshimu watu wanafikiria mambo mengine, lakini salamu alaikum wa alaikum salam, usimfanyie ghaiba upande wa pili, umpe nafasi yake kama anavyokupa wewe nafasi, inatosha. An-nadharu ila wajhi al-alim hubban lahu ibada, anasema Imam Musa al-Kadhim alayhi salam. Kuangalia uso wa msomi kwa sababu ya kumpenda ni ibada. Wanapokuja kusherehesha maneno haya hawasemi umwangalie kama kioo. Wajua tulia ukawa unamwangalia shekhe pale umekazana unamwangalia, hapana. An-nadharu ila wajhi al-alim ni kwa maana ya kufanya nini? Ya kumtukuza na kumpa nafasi yake. Amefanya aliyoyafanya, amefunga safari, ametaabika, anahitajika kupewa nafasi. Al-Imam As-Sadiq alayhi salam, nikimaliza hotuba yangu, haya maneno ni muhimu ili nifunge hiyo hotuba na nitabakia tu kwenye kuheshimu. Sitaki tuende upande wa pili na watatu. Hukuku za mashekhe ni nyingi, sitaki kuvuka ya pili na tatu, nataka hapa tu moja. Sheikh Mufid anapokea riwaya, wanasema kwamba Imam Jafar Sadiq alikuwa katika Mina siku za Haji, akawa pamoja yake masahaba wake wakubwa Hamran bin Ayun, Waqis al-Masir na wengineo katika wasomi. Anasema walikuwa na umri mkubwa na walikuwa wakubwa katika elimu. Fadakhala alayhi Hisham bin al-Hakam, akaingia bwana akiitwa nani? Hisham. Alipoingia huyu bwana, anaeleza kwamba huyu alikuwa bado ni kijana, hata hizi ndevu zake hazijachanganyikana vizuri. Aniona ile vijana wanaelewa mbili tatu huku hazijaunganika, hatusemi.
Kwa hiyo hazijachanganyikana kwa sababu ya ujana wake, lakini ukipiga hatua zinakuja zinakuwa. Kwa hiyo almuhimu ni kijana bado ni barobaro. Falamma raahu al-imam qama ilayhi ijlalan wa ikbara, Imamu alipomuona akamsimamia kwa kumtukuza na kumpa heshima. Tukumbuke ako katikati ya maswahaba wake wakubwa, na alipomuona huyu akafanya nini? Akamsimamia. Waqabbala ma baina ainai, akabusu hapa kwenye paji lake la nini la uso, baina nini ya macho yake mawili. Warafaahu ala jamaatihi, na akamnyenyua akamweka sehemu ya juu. Wa ajlasahu ila janibihi, hakutosheka na hapo, akachukua akasema, wewe fanya nini? Kaa hapa karibu na mimi. Mashaka nadhani wanaelewa wanafunzi wao wale huwa wanawapea nafasi. Fataajabu min dhalik, watu wakashangaa sana. Faltafata ilayhim qala, imamu akawageukia akawaambia, inna hadha nasiruna, huyu mnayemuona ni nani? Ni mwenye kutunusuru sisi. Biqalbihi, kwa nini? Kwa moyo wake, wa yadihi, na mkono wake, wa lisani, na kwa nini? Na kwa ulimi wake. Kwa haya anayofanya akastahiki kupewa heshima aliyopewa na nani? Na al-Imam Jafar as-Sadiq alayhi salam. Wama adraka ma Jafar as-Sadiq.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo mimi wasia wangu ni hili fujo lililoingia na hali zilizopo katika jamii saa hii, tunahitajia kufanya intibah na kurudi nyuma, kudhalilishwa maraji, kuonekana kwamba si kitu, ni watu tu, mashehe kuonekana ni watu tu. Ukitaka kufaidika na mtu siku zote, jambo la kwanza mpe heshima yake, ndio unaweza kufaidika na yeye, na ile kazi unayotaka aifanye katika jamii ataifanya, na kwa baraka ya wilada ya al-Imam Jafar Sadiq na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kuweza kurudi nyuma, kuangalia namna gani jamii yetu tutaifanyia kazi, namna gani tutaipa nguvu elimu yetu ya dini, vijana wetu wakasome, ili baadaye nguzo ipatikane katika hii miji yetu. Wawe watu ambao watakuja kuitetea dini ya Kiislamu, wawe watu ambao watakuja kutetea maadili ya Kiislamu ambayo yanapotea katika jamii zetu. Na haya yote ni kwa juhudi zetu na kwa dua zetu na kuhakikisha kwamba haya yanafanikiwa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.